Niwape pole kwa safari, poleni sana. Lakini pia na mimi niwakaribishe. Baba, kituo kinaitwaje?
Kituo hiki kinaitwa Iradatul Islami, hiyo ni neno la Kiarabu lakini maana yake Uislamu unavyotaka. Yaani ukiniuliza maana neno hilo hilo unaweza ukasema mama, mama mzazi, lakini mama kumbe mama wa heshima tu. Ukiniuliza nitakupa maana baadaye. Endelea. Inaitwa unavyotaka Uislamu.
Asante, asante. Basi baba, labda sisi kwa kuanza tuanze kwa kujitambulisha. Sisi ni watumishi wote unaotuona hapa ni watumishi kutoka serikali na afya ambao tumeunganika kwa pamoja katika chama cha wafanyakazi kinachoitwa TUGHE. TUGHE ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya, na maeneo ya kazi huwa kuna hivi vyama vya wafanyakazi ambavyo watumishi huwa wanachagua kwamba ajiunge na chama gani. Kwa hivyo sisi unaotuona hapa wote ni wanachama wa chama cha wafanyakazi TUGHE wanawake. Na katika kuendea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, chama cha wafanyakazi wa serikali afya na TUGHE na afya huwa wana utaratibu wa kufanya maadhimisho. Wanawake wanafanya maadhimisho kwa kufanya matendo ya huruma na misaada kwenye jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa tumeunganika wanawake wa chama hiki cha TUGHE kutoka mkoa wa Pwani, kwa maana ya kwamba kuna wanawake kutoka Rufiji, Kibiti, Kisarawe, Bagamoyo, Kibaha mji, Kibaha vijijini, wote tuko hapa pamoja na Nyumbu na Mkuranga.
Mkuranga.
Wanawake wote wako hapa.
Ndio.
Tumekuja katika kituo chako kuja kuwaona watoto wetu, lakini pia kuweza kuwapa msaada kidogo kwa kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi kabla sijasema mengi sana, pengine tungetamani kujua kwa kifupi historia ya hiki kituo chako, kwamba hichi kituo kina watoto wangapi, na je, hawa watoto wanalala hapa, wanaishi hapa, au ndo kuna madarasa wanasomea hapa? Na je, kituo hiki kilianzishwa mwaka gani, na hawa watoto wanasoma wapi, walimu wao wako wapi? Yaani pengine tungependa kujua kwa kifupi tu. Baada ya hapo basi sisi tutakabidhi kile tulichokuja nacho ili tuweze kwenda mahali pengine. Asante.
Kituo hiki kilipoanza huko Machepe katika wilaya hii ya Kibiti, kata ya Mlanzi, wakati huo ilikuwa kata ya Mchuku. Baada ya kuwekaweka vizuri, tuliomba serikali itupe shule ya msingi pale Machepe mwaka nilisema 98, lakini hiyo shule haikuanza 98, ilianza baada, ilikuja mbele huko. Tukaomba kweli, jengo lilikuwa kama hivi, wakaleta shule, serikali ikakubali, kaleta shule ya msingi pale, watoto wanasoma mpaka leo. Lakini mimi kukaa wakati wageni wamesimama hivi.
Hapana baba, kaa tu.
Nitakaa. Hata ilijua mimi mkulima. Kwa hiyo kituo hiki kama mnavyoona watoto wake ndo hao. Hawa ndo wanaolala chuoni. Na wanatoka sehemu mbalimbali. Kuna vijana wa Salali, Nyamatanga, Mtengeni. Basi wanatoka maeneo mbalimbali, Ruaruke. Na kituo hiki kina watoto wakiwemo mayatima, lakini na watoto wenye mazingira magumu. Wana tabia.
Jumla wako wangapi
Hapa tunaoishi hivi sasa ni 28.
ndo wanaishi hapa?
Wanaoishi hapa hivi sasa tuko 26 na sita, lakini tuko 28. Wanne tumewatoa wameenda kwenye masomo maalumu kwa kipindi kifupi. Kuna wanaume na wanawake, kuna fitina. Fitina katika mayatima tokea nje.
Na huwa wanawezeshwa na nani kwa mfano masuala ya ada, daftari nini?
Ndio umeuliza vizuri. Sogea hapo kwa kuona. Na wewe utajiunga. Ukishakuwa mfanyakazi utakuwa tu. Eti vijana tumewakatia bima eh? Alikata nani?
Wewe mwenyewe.
Eti wewe una bima? Nani alikulipia?
Kwa hiyo ina maana wewe mwenyewe ndo unawahudumia kwa kila kitu, uniform, madaftari.
Kwa sababu unajua mazingira, tunapopata msaada kama hivi tunahudumiwa, lakini hatukai tukangojea kuhudumiwa. Tunajisukuma. Mfano tunalima kiasi, japo kilimo chetu sio kile cha tija sana, lakini tunalima kupata kisamvu, hata futari, siku nyingine miogo, naona eh? Kwa hiyo tunatoa huduma zile za hapa na pale, alafu Mungu ukiwa naye, Mungu anakuwa na wewe.
Amina.
Huo ndo ukweli.
Amina.
Yaani si tunakaa tu, kwani ile sembe mnataka kuondoka nayo?
Hapana.
Basi ndo tayari huduma. Ndivyo tunavyoishi.
Naam.
Alafu narudia kusema kituo hiki hakikubali kukaa mtoto ambaye hasomi shule. Hatukubali. Hakikubali kabisa. Na vituo vingi kama hivi hatukubali mtoto, lazima mtoto aende shule ya msingi, na akifanya vizuri anaenda sekondari.
Na sekondari unampeleka wewe mwenyewe.
Tunamsindikiza sisi wenyewe.
Yaani mahitaji yale, ada nini.
Mahitaji wakati mwingine kama ana wazazi huko tunayaunganisha, lakini kama hakuna tunakwenda. Mfano huyu ni baba mama wote hawatambui. Tulikwenda kuiomba shule pale, jamani, tunaomba mumsaidie. Kweli walikubali kumsaidia na ndio amefikia alipofikia. Lakini kuna wengine wakipata msaada wa wazazi wao, lakini sana sisi wenyewe kituoni ndio tunajitahidi kuangalia. Na
Lakini kikubwa ninachotaka kuzungumza na vijana hawa na mabinti zetu ni kwamba wanatakiwa kumshika sana elimu. Unatakiwa uishike elimu ya dini, lakini pia unatakiwa kuishika elimu ya dunia. Mnakwenda shule, mnajifunza. Kule shuleni msicheze. Urithi mkubwa mlionao watoto wa sasa hivi ni elimu. Msichukue udanganyifu wala mafundisho yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ninasikitika naongea na binti mmoja, wengine sijui wako wapi,
hebu tutoke nje kidogo vijana.
kwa sababu dunia ya leo si kwa watoto wa kiume, si kwa watoto wa kike, imeharibika.
Tokeni tu, mimi mbona nimesimama siungui.
Kwa upande wa watoto wa kiume kuna mambo ya kujamiana katika jinsia moja.
Sima scouting.
Mimi naongea kwa uwazi. Mnatakiwa mjiepushe na hivyo vitendo kwa sababu ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote anayefanya vitendo hivyo vya kujamiana kwa jinsia moja, iwe ni wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake, ni kwamba amelaaniwa mtu huyo. Kwenye kitabu cha Biblia pia imeandika, nafikiri hata kwenye Qur'an takatifu imeandika, amelaaniwa mtu huyo. Na sisi kama wazazi tunakemea hivyo vitendo. Kakaangu uliyeweka form 3 hapo, unaitwa jina lako nani?
Isihaka Hussein Segelani.
Nani?
Isihaka Hussein Segelani.
Wewe ni mwanaume tena una jina la mtume mkubwa Isihaka. Umenielewa? Unatakiwa uishi maisha ya Isihaka. Umenielewa? Mimi nategemea nikija nikiwa mzee, siku nakutana na wewe unasema mama, ulisimama siku moja Kibiti ukazungumza. Mimi ni Isihaka, ni mtu fulani. Umenielewa? Lakini unaniambia nina watoto wangu hawa. Ukifanya mapenzi ya jinsia moja, hutakuwa baba, unakuwa dada. Umenielewa? Usije ukarubuniwa. Sio Isihaka peke yake, wote nyinyi watoto wa kiume wote. Mmesikia nyinyi watoto wa kike? Mnakuwa, sio kama mnakuwa bado ni watoto wadogo. Sasa hivi ni wadogo, lakini mnakwenda mkiwa mnakuwa. Mtakwenda vyuoni, mtakwenda sijui wapi, mtafika huko mtakutana na watu ambao hapa mnalelewa katika mazingira ya dini. Na hii heshima msipoitunza ya kulelewa katika tunu mlioipata ya kuishi maisha haya, hamtapata tunu nyingine katika ulimwengu mwingine. Mkifika huko mtadanganyana, mtu atakwambia kwani kwa nini? Kwa nini wewe uwe na mpenzi mwanaume? Mimi natosha, mimi mwanamke mwenzako. Wewe umeumbwa ni mama ambaye utaolewa na mwanaume, sio na mwanamke mwenzio. Umenielewa? Na unatakiwa kukemea hicho kitendo na usikifiche. Usikifiche kitendo. Umesikia kina kaka? Msifiche hicho kitendo.
Na msijiingize kwenye mapenzi katika umri mdogo mlionao. Kuna maradhi ya zinaa, umenielewa? Yanayotokana na zinaa, mtapata ukimwi, mimba mtalelea watoto. Ukipata ukimwi katika umri huo utaishije? Upate kwa bahati mbaya. Na kuna watoto wengine huwa wanazaliwa wakiwa na hayo maambukizi, lakini usiende kutafuta. Maana ukishajiingiza katika njia ambazo sio sahihi, unakwenda kutafuta wewe mwenyewe. Tumshike sana elimu, na elimu haichanganyiki na vitu viwili. Huwezi ukaingiza mapenzi ukaja ukaingiza na elimu. Ukishakuwa na boyfriend, hasa mtoto wa kike, akili yako inahama, inatoka kwenye elimu inaingia kwenye mapenzi.
Tumekuja na zawadi, sawa eh? Kwa hivyo sasa tutaomba tukabidhi zile zawadi zetu, ili tukishakabidhi zile zawadi tutawakaribisha wawili watasema neno la shukurani, na baada ya hapo sisi tutaweza kuondoka. Sawa wapendwa? Wanawake oye! Wanawake oye! Samia oye! Wake Samia anawapenda watoto, anapenda maendeleo, ndio maana anajenga madarasa, analeta walimu, mnasoma bure, mnapata elimu. Kwa sababu gani? Samia anapenda maendeleo, na sisi tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Tunatamani na ninyi mkawe marais wa kesho, si ndio watoto? Asante.
Sisi namshukuru katibu yale alosema kuambia vijana waache hayo, na sisi tunajitahidi na tunajitahidi kuwaambia hayo wayaache.
Wa alaikum salam.
Ni kweli hayo mazingira yapo, tunajitahidi kuwakataza na kuwaweka wazi kama alivyofanya mama pale, katibu yule, nani yule,
Katibu
na sisi tunawaweka wazi bila wasiwasi kwamba jamani, ushoga huo mbaya sana.
Lakini sio mifupi kabisa.
Kwa hiyo na hiyo kusagana mbaya. Kwa hiyo kwenye Uislamu tunaulizwa sisi, mtu akimtaka mkewe sehemu sio, mke anaweza kudai talaka, na kama akiwa na mwendelezo wa jambo hilo huyo bwana, basi sheria inachukua mkondo wake, anaachwa tu. Sheria inampa talaka, maana sheria inamwacha, inavunja ndoa. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, nawatakieni safari njema. Mungu utajibu dua yangu. Naam. Naomba hawa walokuja hapa wote na familia zao na wanaowapenda, Mwenyezi Mungu ajazie kheri, wanusuru na kila lile baya, lakini zilinde kazi zao. Wako kwenye idara mbalimbali, lakini wako wengine Wizara ya Afya, namkuta pale hata mzee mwenzangu yupo kutoka hospitali ya Kibiti, kituo cha afya.
Amen.
Bebi wangu ndio. Ona, kwa hiyo mimi nawatakieni kila la heri, lakini nataka mnavyoondoka ondokeni na huruma, kaeni na huruma hivi hivi iwe tabia yenu, na kadiri umri unavyozidi huruma zenu ziwe zinazidi kama samaki alotiwa chumvi.
Inshallah. Amin. Amin.
Zizidi huruma zenu, sio kwetu na familia zenu.
Amina.
Lakini pia wasameheni wenza wenu wanapokukoseeni, wasomesheni, usimwambie wakati ana hasira.
Amin.
Mwache na miasira yake, mwingine anagubu. Kama hivi mimi anagubu, mimi nagubu. Nishawaambia wifi zenu hapo na wakwe zenu, ukiniona kidogo niko mkali, ngojea nikipoa wewe niseme tu. Kwa hiyo mimi natoa shukurani zangu za dhati, na tunataka tupokee sadaka mlizozileta.
Inshallah.
Mungu azikuze, mukazikute katika maisha ya milele.
Inshallah. Inshallah.
Wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, ewe mwingi wa huruma, ewe mwingi wa huruma, uliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo na yaliyomo, tunakuomba Mwenyezi Mungu, kwanza pokelea sadaka hii iliyoletwa kwa vijana hawa au kwa kituo hiki. Ee Mwenyezi Mungu, wajalie kina mama hawa wafanya kazi kwa ufanisi, kila yule aliye pale apande daraja. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba waonekane makazini mwao. Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko, Salamu zimfikie, zipite pite, zimfikie kwamba wakina mama wanafanya kazi nzuri sana, Mheshimiwa Bakari Kunenge. Lakini mkuu wetu wa wilaya ajue kwamba wilaya yake ya Kibiti leo tumetembelewa, na mimi nitafikisha salamu za mdomo kabisa, nitafikisha salamu za mdomo kwamba TUGHE walikuja kuadhimisha siku ya kina mama, na mimi nasema kina mama ongereni sana, na tunashukuru kwa yote mliotuijia.